Taasisi ya Kiislamu ya Al-Hikma imewataka viongozi wa dini nchini kuendelea kumwombea Rais Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kutokana na kazi kubwa anayoifanya, lakini pia kuleta maelewano na utengamano katika maridhiano ya kisiasa. Hamis Suleiman anaripoti.
Foundation inampongeza Mama Samia kwa hikma zake, busara zake na kwa namna anavyokwenda. Wito wetu wa Tanzania, tuna kila sababu ya kumwombea rais wetu.
Akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi wa taasisi hiyo Sheikh Nurdin Kishki amesema Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kuonyesha uongozi bora na imara katika kuwatumikia wananchi na kuwataka wananchi kuendelea kumwombea wakati akiendelea kutatua changamoto ndogo ndogo zinazojitokeza.
Kwa hikma nyingi alizojaliwa na Mola wetu katika kuiongoza nchi, busara alizojaliwa na Mwenyezi Mungu katika kuiendesha nchi. Kwa nini tunampongeza Mama Samia? Tunampongeza Mama Samia kwa sababu amejitahidi sana kuleta umoja wa kitaifa, maelewano baina ya Watanzania, baina ya vyama kwa vyama, asasi kwa asasi, raia kwa raia. Tumekuwa sasa Watanzania ni kitu kimoja, watu wa kusikilizana, watu wa kuvumiliana, na mwenye macho haambiwi tazama.
Aidha, Sheikh Kishki amesema mashindano ya Qur'ani ya Afrika mwaka huu yanatarajiwa kufanyika mwezi wa tatu, ambapo uzinduzi wa mashindano hayo unatarajiwa kufanyika Februari 17 mwaka huu.
Tamko rasmi mashindano mwaka huu yatakuwa lini, wapi, yatashirikisha nchi ngapi, mgeni rasmi atakuwa nani? Hayo tunaomba tuwaambie tarehe 17 katika tukio la uzinduzi.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Mjumbe